Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Machinga TV, karibu sana katika kijiwe chako pendwa kabisa tunachozungumza mambo tofauti tofauti ya kisiasa pamoja na ya kijamii. Tunazungumzia Beyond the Average Conversation with John Munga. Siku ya leo tunazungumzia maandamano yaliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam, na nitakuwepo na yule yule ambaye amekuwa akituchambulia masuala mbalimbali ya kisiasa kwa uzuri kabisa. Hili la leo tunataka pia aweze kutuchambulia na kutufahamisha hii imekaaje kisiasa. Anaitwa
Okay, we are living in a democratic country, okay, ambapo kila mtu ana haki ya ku sawa, and that's what we are doing right now, na hiyo iko kikatiba pia. Sasa my take kwenye maandamano haya ya leo, sawa, kwanza hii inanichukua mimi miaka kadhaa nyuma iliyopita, especially mwaka 2009 when Barack Obama ameingia madarakani kule Marekani, sawa. There were a certain group of people who wanted to bring a lot of contradictions on his nationality, sawa. Barack Obama alizaliwa hapo jirani kwa ndugu zetu wa Kenya, sawa bwana. So kuna kikundi cha watu kilikuwa kimedhamiria, sawa, kufanya maandamano ya kupinga Muafrika kuwa rais nchini Marekani, sawa.
Marekani.
Sasa maandamano yale vyombo vya ulinzi vya Marekani kwanza vilizuia, sawa, lakini Barack Obama, waandishi wa habari walivyomfuata Ikulu kwenda kumuuliza what was his take kutokana na hayo maandamano ambayo yamepangwa na hicho kikundi, yeye aliruhusu hao waandamanaji kuandaa, sawa, eh?
Maandamano.
Aliruhusu vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani viruhusu hayo maandamano, sawa, eh?
Maandamano.
And what he did in advance, aliwapa ulinzi, sawa. So kwa kuwa yeye aliruhusu, kwa kuwa yale maandamano yalikuwa na ruhusa, sawa, eh? Yakaonekana hata hayakuwa na maana au yakaonekana hayakuwa na hoja, kwa sababu baada ya hayo maandamano ukiwauliza wale watu, sawa, na vyombo vyote vya habari unajua vikaripoti sasa kwamba jamani, for the first time rais ameingia madarakani na ameruhusu maandamano yeye mwenyewe, sawa.
Maana yeye mwenyewe.
So even the media, even the people, even the international dignitaries could not believe, sawa. So the story ended there, kwamba hata hayo maandamano ilionekana yameruhusiwa na rais, sawa.
Rais.
Sasa hiyo ilikuwa Marekani. Sasa when we get back home here in Tanzania, sawa, maandamano yamefanyika, si ndio, eh? Yametokea sehemu mbalimbali, yameenda, sawa, eh? But when you take a closer picture kutoka kwenye hayo maandamano, sawa, you will notice three things or four.
Maandamano.
One, siku kadhaa baada ya Chadema kutangaza maandamano, walipeleka barua polisi, sawa. Then jeshi la polisi had came out with a comma answer that tumekaa na wawakilishi wa Chadema tumezungumza, lakini hatujakubali wala hatuja, so that as I told you before, sawa, that politics have a lot to do with perceptions, sawa.
Kataa.
Wa Tanzania vile wewe unawajua, sawa. So most of them they were in coma kwamba jeshi la polisi limesema halijakataa wala halijakubali, sawa, halijakataa wala halija, sawa bwana, eh?
Yeah. Kubali.
Two, baada ya mazungumzo ya jeshi la polisi na wawakilishi wa chama cha I mean wawakilishi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kukamilika, another incident that happened, we saw President Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan had held several meetings. Sawa, he had a meeting with top commands of jeshi letu la ulinzi na usalama, jeshi la wananchi. Sawa, kwa siasa ya Tanzania, as I told you that politics have a lot to do with perception.
Watu wakiona maandamano yameitishwa, alafu wakaona rais anafanya vikao na top commands za jeshi siku moja kabla ya maandamano, that means a lot, a lot, sawa, eh? To people. But kitu kingine ambacho utakuja kukiona ni hivi, you see, leo ndio maandamano, si ndio eh? Tarehe 24 ndio maandamano, lakini leo asubuhi kwenye mida ya saa 2 au saa 3 President Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Indonesia, sawa eh?
Indonesia.
Followed the invitation of His Excellency Indonesian President Joko Widodo, sawa eh? So that also meant a lot in politics, okay? Hata wewe hapo kama watu watano au mtu mmoja au wawili wanakuja kwako, sawa eh? Wanalumbana au wanakuja kwako kwa shari, sawa eh? Lakini wewe ukawatazama tu, sawa eh? Au ukawaita watu fulani wadogo zako, watu wa chini yako, ukawaambia hebu wasikilizeni hao, alafu wewe ukaendelea na mambo yako, then you take a fly, you go somewhere, sawa eh? That means haya makelele au hizo kasoro ambazo hao watu wamekuja nazo, sawa, sawa, it does not really give you hard time to sleep, sawa. That's why rais alienda. But kitu kingine, tuliona maandamano yamefanyika kuelekea UN, sawa eh? If these demonstrations were held to tangible people, as I told you, labda yangekuwa yanaelekea kwa waziri mkuu au yangekuwa yameelekezwa Ikulu, sawa eh? Pengine rais hata hiyo angepostpone, sawa eh? Lakini kwa vile alikuwa anaenda UN, sawa eh?
UN.
This is like trying to involve somebody who is having problems, sawa bwana, to come and try to solve yours, sawa bwana. So that also means a lot in politics that the demonstrations were not such. Chama cha Mapinduzi people are very smart. They could not let this protest be like the way they are if wangeona kama kuna kitu wao wanaenda kupotea, sawa eh? So ndio hivyo, because even today, John, kama utakutana na representative wa UN and if they want to consult the government followed the demonstrations, sawa eh? Utaratibu unajulikana, sawa eh? That through demonstrations nothing can be sorted out. Let us sit and thank you.
Nashukuru sana. Sasa mtazamo wako ni upi juu ya polisi kushiriki kwenye kuhakikisha kwamba wale jamaa wanaenda salama? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatafsiri kwamba uwepo wa polisi kwenye yale maandamano ni kama kuja kuwadhibiti watu wasishiriki, lakini tumeona kwamba polisi wameshiriki na walikuwa wakizungumza na viongozi wa maandamano, na it was like wamekuja vacation. Kama walimuona mkuu wa polisi kanda ya Dar es Salaam alikuwa amekula na glasi zake pale, anaangalia tu kinachoendelea. Tafsiri hii maana yake ni nini? Tunaona kama polisi wao hata hawakudili na waandamanaji wala wale wanaoanzisha, wanaongoza.
Okay. As I told you before, Dr. Samia Suluhu Hassan is very smart. These are the things her and her people have observed a long time ago, that there is nothing which is going to come out of these demonstrations. So, John, eh? And it is actually, kwa kuwa haya maandamano yameruhusiwa na polisi, ni vile vile tu nilivyokusimulia kwenye ile historia ya Marekani. Sawa eh? It's now the president who had allowed the demonstrations. Sawa eh? So it will be taken in a very positive way kwa upande wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo tuseme ni kama miiko inavunjwa.
Miko ya
Sawa eh? Her being a president in this country na kuruhusu maandamano, tena yeye mwenyewe akiwa yuko nje ya nchi, sawa eh? That will add the popularity vote kwake ye na chama cha. Now you have seen the involvement of police who have come to guard, to protect the people, okay, and to make sure everyone is safe. Sawa eh? All the medias today, all the international medias will report that democracy in Tanzania has, okay, upgraded. A president is even outside the country. People are doing peacefully protests in the country. Okay? We have seen Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila, he was there too, okay? Trying to insist and remind the protesters kwamba jamani tuandamane kwa amani.
Kwa amani.
It all topping the positive vote kwenye kapu la Chama cha Mapinduzi na serikali ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza. When you take a closer picture and a closer look to politics, sawa eh? This is how it is.